Toka katika hatua hii na kuelekea katika hatua ya nusu fainali akiwa anashiriki kwa mara ya kwanza katika michuano hii. Nakumbuka hii si klabu kongwe, ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka jana tu, hivyo kufika hapa ni mafanikio makubwa kwao, lakini pia ni mpango mwingine wa kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri zaidi. TP Englebert Mazembe hawa hapa, kunguru mweusi wa Lubumbashi, na hawa ndio wanaowakilisha ukanda. Kuja kwako kwa uzuri kabisa nikiwa na pacha
Ni mwendelezo wa hatua ya mzunguko wa pili kwenye hatua makundi katika kundi B. TP Mazembe, moja kati ya vilabu vikongwe barani Afrika, sasa ni kwenye soka la wanawake na tayari wameshapata alama tatu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Wadi Degla, lakini kikosi cha Bayelsa Queens wao walipoteza dhidi ya mabingwa watetezi Mamelodi Sundowns kwa magoli 2-1. Hivyo leo watapambana kuhakikisha wanaondoka na pointi tatu muhimu. Ni mechi ambayo itakupa nafasi ya kufahamu ni nani ambaye atajiweka katika mazingira salama, kama Bayelsa ataendelea kuwepo katika mikimbio ya kutafuta nafasi kuingia katika hatua nusu fainali, ama kikosi cha TP Mazembe kitafuzu moja kwa moja kuingia katika hatua nusu fainali. Wachezaji wote wakiwa katika mazingira mazuri kabisa kwa utayari.
hapa, mwamuzi wa mchezo wa hii leo akiwa katika picha ya pamoja, picha ya kumbukumbu kwa ajili ya kuanza mchezo, na kila mmoja akiwa anasema nilikuwepo siku ya mchezo, na hii ni kumbukumbu tu ya kuonyesha kwamba nilikuwepo. Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Fatima Zahra El Ajan kutoka Morocco. Hawa hapa ni wale waamuzi watakaokuwa wakimsaidia mwamuzi katika chumba cha video, katika chumba cha kupitia picha za marejeo ya video, yani VAR. Chunga zaidi ni Juliet Sunday. Acha tuone nini ambacho kitatokea. Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha mwamuzi kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, kipenga kimesikika. Karibu mwanamichezo kushuhudia mchezo huu mzuri, mchezo ambao unafanyika katika uwanja wa kimataifa wa Marrakech, ambao huko hapa Morocco, moja kati ya viwanja ambavyo vina kumbukumbu bora kabisa michuano ya kombe la dunia kwa upande wa club ilifanyikia hapa. Haya, Bayelsa Queens wameanza vizuri, madhambi yamefanyika, ni penalty ya mapema mno, penalty ya mapema mno. Hii inakuwa rekodi kwenye mechi ya msimu huu, sekunde ya 28 tu, yani ni dakika ni sekunde 28, madhambi yamefanyika na penalty imepatikana kwa upande wa Bayelsa Queens, makosa yakifanywa na klabu ya TP Mazembe, wamezawadia penalty. Anasikika hapa pia boy boy mkali Fantasigwa Maka,
Kasi ni kubwa kwa kikosi cha Bayelsa Queens na imepelekea kuweza kupata mpira huo huru katika eneo la 18. Ilikuwa ni pasi nzuri kabisa ambayo imeweza kupelekea Juliet Sande kutaka kujaribu kutengeneza shambulizi, lakini Kapinga kaweza kwenda tandika mguu wake kwenye mguu wa Juliet Sande, mia kwelikweli kwenye kifundo chake cha mguu. Kocha wa kikosi cha Mazembe Masero Kadia kwenye vidole vyake vya mbele, na ukitazama juu ya kiatu kile ambacho
haina mashaka hii, Hii haina mashaka, ni penalty, wala haihitaji hata picha za marejeo ya video. Imeshindwa kuendelea, imebidi kwanza aende nje. Brigitte Ngamita yuko kwenye sehemu ya milingoti mitatu, jiweka sawa sawa na tishia tishia ili kuona kama anaweza kutisha tisha. Zomaka Igwe amejiweka kwenye eneo. Haya, cheza kwenye eneo zuri. Bao limefungwa mapema kabisa, Joseph Ogoma akiutumbukiza mpira katika milingoti mitatu, akimwacha Brigitte Ngamita akiwa haelewi kile ambacho kimetokea. Aijaribu kuifuata wapi, mikono haikuwa imara. Brigitte akajikuta akiwacha mpira ukizama katika nyavu. Wametangulia sasa Bayelsa Queens kwa mpira wa Agoma Joseph.
haikuwa ni penalty yenye kasi kutoka kwa Ogoma, lakini iliweza kumfanya Brigita ashindwe kabisa kuweza kucheza mpira huo, na Moja kwa moja imetinga wavuni na imeweza kuwapa nafasi kikosi cha Bayelsa Queens kuweza kuongoza. Mlinzi wa kushoto huyo ambaye alipewa dhamana ya kuweza kuiongoza timu hiyo katika mkwaju wa penalty ambao alipata mapema kabisa. Sasa Bayelsa Queens amepata nafasi ya kuweza kuongoza katika dakika hizi. Je, ataendeleza na mwendelezo wa ushindi ama TP Mazembe ataweza kurudi kutokea nyuma?
Bado ni swala la kusubiri na kuona. Kuna haja ya kusubiri. TP Mazembe wana kazi, TP Mazembe ya kusawazisha. Kumbuka hawa ni wageni kabisa wa michuano wakiwa wanashiriki kwa mara ya kwanza kama ilivyo kwa timu nyingi, lakini ni moja kati ya timu ya kuogopa kweli kweli. Haya, umetolewa mpira nje, amekwenda kucheza na kuelekeza nje Glory Edit, na sasa utapigwa kuelekea katika lango la Bayelsa Queens.
Mlinzi Edet akivaa jezi namba 9 mgongoni, moja kati ya vitu ambavyo vina utofauti kweli kweli. Jezi hiyo mara nyingi inavaliwa na wachezaji washambuliaji wa kati.
Haya, Bayelsa Queens wanakwenda, ni safari nyingine hiyo. Mariana mali anayo Mariana, amemchekecha mtu, amekubali kwenye eneo zuri, set up, jaribu kucheza mpira, yuko chini, lakini mwamuzi anasema twende Mariana. Ikiwa kwenye eneo la chini, mwamuzi anasema yeye ndiye ambaye ametenda madhambi. Haya, haraka haraka amekwenda kufuata mpira Baranga Nzuba, ilikuwa ni safari hiyo, akajaribu kutafutwa Mariana kwenye eneo ambalo pengine alikuwa uncomfortable kwenye kucheza mpira, pasi haikumfikia vyema.
Kasi ya Juliet Sande na Mariana wanaonekana kujipanga kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuisumbua ngome ya TP Mazembe ambayo inaongozwa na
Engimbau
ni ufundi mkubwa kutoka kwa Kiteko, hasa jinsi ambavyo aligeuka na kumwangalia mlinda mlango sehemu aliyokuwepo Angebeu, makini kubwa kweli kweli kutoka kwake, na bado lango lake limeendelea kuwa salama.
yotengeneza vizuri sasa, Belanga Nzuba weka ndani, lakini amekwenda kuchukua Engimbau. Cheza sasa mpira juu juu kwenye eneo zuri, ameuchukua Flourish Sebastian, anaokimbilia mpira atofikie ndio, lakini yeye amekwenda chini. Haya, imekuwa kama chenga sasa, mali imefika, jaribu kuicheza Bayelsa Queens, imemzunguka mtu, amefanikiwa katikati ya uwanja. Sasa anacheza Bayelsa Queens kwa kuonana, sukumwa mali, cheza sasa eneo la chini kabisa, Kasali ameweka kwa Edith Glory, weka juu juu mpira, lakini amekwenda kucheza kama si kuondoa Alphonse Kapinga. Madhambi yamefanyika na anaambiwa nyota Evane Kituta amefanya madhambi dhidi ya nahodha wa kikosi cha TP Mazembe Tina Ngalula. Hawa wote wanacheza kwenye eneo la katikati.
Tina Ngalula, kazi ipo.
TP Mazembe 0, Bayelsa Queens 1, bao likifumwa na Ogoma Joseph. Madhambi yamefanyika, anaambiwa nyota Marvel Kanjinga alikwenda kucheza madhambi dhidi ya mfungaji wa bao Ogoma.
Ukiangalia safu ya kushambulia ya Bayelsa Queens inaongozwa na Juliet Sunday na Grace na kazi kweli kweli, huku safu ya ushambuliaji ya kikosi cha TP Mazembe ikiwa inaongozwa pia na Mavire Kanjinga ambaye ndio mfungaji wa bao pekee katika mchezo uliopita dhidi ya Wadi Degla. Naingia kwenye nafasi
Haya, TP Mazembe amewekwa chini, cheza mpira lakini amewekwa tena chini. Rationel Kiteko anajinyanyua mwenyewe, bridge zake ziko kwenye upande fulani tu. Kaba Kaba yuko chini na mwamuzi anasema anapata usaidizi katika picha za marejeo ya VAR kwenye chumba cha VAR kule ili kuona tukio lilikuwaje. Marvel Kanjinga alisukuma mpira kwenye eneo zuri, kaenda kucheza Kaba Kaba kwa kichwa, lakini ukitazama ule mguu wa Igwe ni kama ulifika kwenye paji la uso. Tazama, yule ni Favor Emmanuel, ni kama mguu wake ulifika kwenye paji la uso, na mwamuzi anasema tulia kwanza, weka mali chini, tujiridhishe kwa kile ambacho kinaendelea.
Naomi Kaba Kaba alifanyiwa kitendo ambacho Wao wanatafsiri kama penalty, lakini mwamuzi amesema hapana. Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mavile Kanjinga aliingia kutengeneza shambulizi ambalo huenda lingeweza kuzaa bao, lakini lilishindikana. Ameruhusu boli liendelee, hakuna penalty.
Hakuna kwa tafsiri katika michuano ya AFCON kwa msimu wa mwaka 2018 Morocco akiwa mwenyeji, na katika msimu ule Morocco mwenyeji kimchapa na weka shuti ile, lakini kwenda kucheza mpira Brigitte Ngamita kwenye umiliki.
Anaonyesha ukomavu kweli kweli Brigitte Ngamita. Shambulizi zuri kutoka kwa Grace, piga vizuri na Brigitte akamwambia niko makini kweli kweli.
Ili ushinde mechi inakuhitaji uwe na safu nzuri ya ulinzi, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutengeneza quality katika eneo la ulinzi basi ni pamoja na eneo la goalkeeping. Nafanya kazi yake nzuri Brigitte Ngamita. Haya, setup ile kwenda kusafisha uchafu ule Alfonsina Kapinga, mali imetupwa nje.
Moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni njia kweli kweli ama uchochoro TP Mazembe, eneo la upande wao kushoto ambao anacheza Mujinga, wanapita kweli kweli. Mary Anna na msaidizi wake mlinzi wa kulia wanafanya kuwa ni njia. Anazidiwa maarifa Mavere Kanjinga na Ugbona Joseph.
Haya, sasa imesukumwa mali kwenye eneo la hatari na ukimbilia mpira ule Sunday, weka katika eneo zuri, oh, cheza tena Brigitte, lakini oh, amekwenda kumalizia nafasi Grace Abdamalu, kazi nzuri akifanya yeye, licha ya kufanya kazi nzuri ya kukataa shambulizi lile la kwanza Brigitte Ngamita, lakini hii imekuwa ngumu zaidi, kwani mpira wa pili Grace ameutumbukiza moja kwa moja katika nyavu za Brigitte Ngamita, amenyanyuka. Maumivu unayoona katika sura yake, kazi nzuri. Safari ya kwanza ilisukumwa kwake Juliet Sunday, akacheza setup ya kumtafuta Grace. Jaribio la kwanza likagoma, la pili kwa mguu wa kushoto likawa kama msumari wa mwisho ambao umekwenda kuchomeka katika kile kidonda ambacho kilikuwa kinavuja damu cha TP Mazembe. Mbili
Imekuwa ni nzuri kwa Juliet Sunday.
kwake Naomi Kabakaba Kanjinga, kile amekwenda kukataa Igwe na mali imetoka nje, sasa itarushwa kuelekea katika lango la TP Mazembe.
Mambo bado ni magumu kila dakika zinavyozidi kwenda. Kikosi cha Bayelsa Queens sasa kinaanza kukamatwa na TP Mazembe.
Imechongwa cross, Kabakaba ameucheza mpira lakini na Bau ameamua kutoa mpira katika hatari.
Hakuna ugumu kwa walinzi wa kikosi cha Bayelsa Queens, lakini ugumu wa kupatikana bao kwa kikosi cha TP Mazembe unafanywa na Ange Bau. Cheza maridadi kweli kweli, kichwa kile cha kaba kaba, Ange Bau akaweza kukiondoa.
Ilikuwa ni cross nzuri ikitengenezwa na Maverick Kanjinga. Kabakaba Naomi akajaribu kucheza mpira kwa kichwa, lakini mlinda lango akakataa. Haya, bado ameondosha mpira kwenye hatari. Sasa safari nyingine itakuwa ni shambulizi la kujibu hili. Anakwenda kwenye eneo ambalo ni gumu, lakini ameucheza mpira, muondoshwa kwenye hatari. Wanaanza tena wao safari nyingine. TP Mazembe imesogezwa mali kwake Balenga Nzuba, imechezwa bila shaka, huyu atakuwa katika nafasi ya kuotea bila shaka. Imewekwa kichongwa cross ndani, muondoshwa mpira kwenye hatari, bado tena na ucheza Nzuba, napindua anavyotaka Nzuba, anaenda Nzuba kama anapiga hivi, ameghairi, amempa Marvel Kanjinga, amepindua mtu Marvel Kanjinga, cheza na mtu 1-2 ile imekataa, mwamuzi anasema nini, twende. Bayelsa Queens sasa shambulizi la kujibu hilo, anakwenda kwa kasi kweli kweli, lakini hapa ni kama alilishia hivi, alilishia alafu akajikuta chambo wote kaliwa, alafu
Shinda kuendelea na mchezo Mary Magdalene Anjo na nafasi yake ikichukuliwa na Etimi.
Dakika zilizoongezwa ni 3 kufidia zile ambazo zimepotea. Mwamuzi anasema utasikiliza filimbi yangu, nikikuamuru upige basi ndipo ambapo utapiga, kama sijakuamuru tuliza munkali. Imechezwa sasa kwenye eneo zuri, ukacheza mpira wa juu, lakini amekwenda kuufikia mpira ule. Right Gavita hata maumivu, kidondoka vibaya, sukumwa mpira kasi, lakini akaenda kuchukua Engibau. Evani Kituta onyeshwa kadi ya manjano, wanacheza kwa kuonana wenyewe. Bayelsa Queens kwenye eneo la hatari, anajaribu kuchekecha, lakini amemdondosha mtu na mwamuzi anasema kwa hilo wala tutakuacha.
Ukiangalia energy ya Bayelsa Queens mwanzo mpaka mwisho bado wanaonyesha hali ile ile ya upambanaji, hasa katika kuifanya timu ipate matokeo. Na kila anavyojitafuta kikosi cha TP Mazembe kwenye safu ya ushambuliaji, lakini bado wanashindwa kupata chochote.
Zimesalia sekunde tu mchezo kutamatika. Cross imechongwa ndani kwenye eneo zuri, amecheza kwa kichwa, lakini bado TP Mazembe wanaondosha. Hizi sekunde ndizo ambazo zitaweza kuwapa nusu fainali Bayelsa Queens, nusu fainali TP Mazembe, lakini ndizo ambazo zinaweza kuamsha matumaini ya kuingia katika nusu fainali kwa Bayelsa Queens ambao walipoteza kwenye mchezo wa kwanza. Cha tuone nini ambacho kitaendelea kwenye hizi sekunde chache ambazo zimesalia, takriban sekunde chache mno. Acha tuone haya. Bayelsa, dakika 90 za mchezo zimetamatika. TP Mazembe ameduwazwa hapa katika uwanja wa kimataifa wa Marrakech, wako chini, anafurahi akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu angebao kwa kile ambacho amekipata wakati yuko hoi bin Taban. Rishanel Kiteko, TP Mazembe 0 Bayelsa Queens 2, full time. Hatuna la ziada hapa, moja kwa moja tunapeleka matangazo haya studio kwa ajili ya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Tagato James amesikika hapa na Boy Boy Mkali pia amesikika hapa.